Sasa leo nataka nitoe kodi za wanaume ambazo hizi kodi ukizifata ni muhimu sana kwa wanaume ambaye anajitambua na kwa mwanaume ambaye ameshajielewa kiakili, ameshakuwa matured. Kodi ya kwanza ni kwamba mwanaume ambaye amekamilika na ambaye anajitambua uaga atongozi wanawake au atafuti wanawake. Ukimwona mwanaume ambaye kazi yake ni kutafuta wanawake, anatongoza tongoza wanawake, huyo ni mwanaume ambaye bado hajajitambua, bado hajawa matured. Kwa mwanaume ambaye anajitambua, huaga ana muda wa kutafuta wanawake, huwa ana muda wa kutafuta pesa. Mwanaume anajitambua anatafuta pesa, afu akipata pesa wanawake watakuja wenyewe, hana muda wa kutafuta wanawake kwa sababu muda wote anafikiria kuhusu pesa. Hawezi kukufuata akakutongoza kwa sababu hatopata muda wa kukufikiria. Hawezi kukufuata akakutongoza kwa sababu hatopata muda wa kukupenda, kwa sababu muda wote anapenda pesa. Anachofikiria ni pesa, mapenzi yake yote hapo kwenye pesa. Hana uwezo wa kukuhendo kwa sababu anataka kuhendo pesa. Kwa kodi namba 1 kwa wanaume wote, usije ukamtongoza mtu yoyote au ukatongoza mwanamke yoyote. This time ambao unajitafuta kwenye maisha ni muda wa kufocus kwenye pesa tu. Hakuna kingine cha kufocus zaidi ya pesa. Kodi namba 2, ukimtongoza mwanamke katokea kwa bahati mbaya ukamtongoza mwanamke ukamwambia nakupenda, afu akasema kwamba sikutaki, usije ukaongea tena na huyo mwanamke. Usije kumfungulia hata mdomo, kumwambia hata mambo au kumsalimia au kufanyaje. Mfute kwenye maisha yako, kwa sababu ukiendelea kumweka huyo mwanamke karibu ya maisha yako utajikuta baadaye unavutiwa, unajikuta umefall tena in love. Afu na wanawake siku zote akishajua unawapenda wanatumia kama njia ya kukutesa au kukuzungusha. Kwa hiyo ukimtongoza mwanamke afu akasema kwamba mimi sikutaki, au akakukataa au akakuignore, kwa sababu wanawake wanaamini huwa wakituignore huwa ndo tunazidi kuvutiwa. Na wanaume wengi ambao wana akili za kipuuzi, pale ambapo mwanamke anamdharau au anamlingia lingia ndo anazidi kuwa attracted. Sasa sikiliza, ukiona mwanamke anakulingia au amekukataa, huyo mwanamke usije ukamtongoza tena, usije ukamsemesha tena, usije ukaongea naye tena, na ufute picha zake, ufute namba yake, usije kuwasiliana naye kwa namna yoyote tena. Move, endelea kutafuta maisha, uko na mission za kufanya kwenye haya maisha. Ukikutana na mwanaume ambaye amekataliwa afu analia, huyo mwanaume ni shoga. Mwanaume ambaye anakataliwa afu analia, badala a focus, Mungu amekuumba na purpose kwenye haya maisha, uko na mission ya kufanya. Huyu mwanaume ni mlinzi wa familia. Huyu mwanaume ni creative, mwanaume ni mkombozi. Ndio maana unaona mafanikio yote ambayo yameletwa kwenye dunia yameletwa na wanaume. Sio wanaume ambao wanalia kwenye mapenzi, sio wanaume ambao unawakuta kila siku hapo Snapchat anajilamba lips, sio wanaume ambao unakuta wanajiimbisha imbisha vinyimbo vya kike, wako mtandaoni hawana kazi ya kufanya, kazi kujilambalamba midomo. Au sio wanaume ambao wanaweza kuleta mabadiliko kwenye jamii yetu. Wanaume ambao wanaweza kuleta mabadiliko ni wanaume ambao ni tough, ambao wanajitambua and they are toxic by the way. Hao wanaume ndio ambao wanaweza kuleta mabadiliko. Usifocus na wanawake, focus na kazi. Ukimtongoza akakukataa, usije ukamsemesha tena, futa picha zake, achana naye, pita kushoto. Una mambo mengi ya kufanya. Tafuta hela, wanawake watakutafuta wenyewe.